Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na maombi ya familia na leo ni siku yetu ya 14 ya maombi haya. Na katika siku hii ya 14 tunaomba nguvu ya kufanya matengenezo. Nguvu ya kufanya matengenezo. Kama unakaa na kutafakari hali ya familia, maeneo mengi yanakuwa na mapungufu na yanahitaji matengenezo. Na Mungu ameachilia neema yake ya sisi kuweza kutengeneza. Akitokea mtu akasimama imara, akajifunga mkanda, anaweza kulitengeneza boma tena kwa upya, anaweza kuitengeneza tena familia kwa upya, anaweza akaitia nguvu familia ikainuka. Changamoto tulio nayo, watu wengi wanakata tamaa, wanachoka, wanaona ya kwamba haiwezekani tena kuyainua mambo ambayo yameanguka au kufanya vitu vipya katika familia. Kwa hiyo na sisi tunaishiriki kwenye kuharibu badala ya kujenga. Unaweza kusoma pamoja nasi Waebrania sura ya 3 aya ya 4, ndiyo aya yetu ya siku kwa maombi haya. Anasema, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu. Kila nyumba imetengenezwa na mtu. Alafu anaweka nukta mkato. Anataka kutufafanulia nini maana ya maneno yaliyosemwa hapo, kwamba kila nyumba imetengenezwa na mtu. Alafu anasema ila yeye aliyevitengeneza vyote ni Mungu. Ila yeye aliyevitengeneza vyote ni Mungu. Kwa maana hiyo Mungu hukasimisha mamlaka yake ndani yetu ya kuweza kujenga, kutengeneza na kuumba. Anaiweka ndani ya mtu ili mtu aweze kufanya kazi ya Mungu kwenye eneo husika. Sasa inapotokea mahali kwamba umekata tamaa, umechoka, maana yake unazuia ule mchakato wa matengenezo. Fuatilia Biblia matukio yote. Kila mahali alipotaka kufanya matengenezo, alienda kuamsha mtu ndani ya familia. Kaiangalie familia ya mzee Manoa. Kijana ni shujaa, kijana ni imara, kijana ni bora, anaweza kuliokoa taifa, lakini alikuwa ni muoga. Gideoni anapepeta ngano, afiche, anaishi maisha ya hofu na mashaka. Ilibidi Mungu amuamshe mtu atakayelitengeneza boma. Pitia kitabu cha Waamuzi, kuna watu walikuwa wanaamshwa. Kina Samsoni wote, kina Daudi walikuwa wanaamshwa ili wafanye kazi ya kujenga na kutengeneza. Mungu amekuchagua wewe kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, usimame kwa ajili ya wengine. Usimame ili kuhakikisha ya kwamba wengine wanajengwa na kuimarishwa. Usimame mahali pa matengenezo. Kwa bahati mbaya wengi wetu na sisi tunasimama mahali pa kubomoa. Wakati wengine wamekasirika na sisi tunakasirika. Kumbe sisi ni wajenzi. Sisi ni watu wa kuimarisha, wa kutengeneza na sio kuharibu na kubomoa. Sisi tunapaswa kusimama palipobomoka tutengeneze. Ndivyo ambavyo tunasoma katika Ezekieli sura ya 23, sura ya 22 aya ya 30. Mungu anasema anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka kwenye boma ili apate kulitengeneza na kuzuia hasira na ghadhabu ya Mungu isipite. Lakini hakuona mtu. Kwa sababu hiyo hasira na ghadhabu ya Mungu ikashuka. Panahitajika mtu kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, ambaye ataweza kusimama pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, mpaka amehakikisha kuona mambo mema yameumbika kwenye familia. Hata kama unao ndugu ameharibika kiasi gani, lakini wewe simama tu mahali pa matengenezo. Usiache wazi hilo eneo la matengenezo. Neema ya Mungu iwe juu yako, nguvu yake ikufunike. Wewe ndio uwe muombaji, waombee wenzako. Jua hali zao, waombee, waponywe. Uwe kama Nehemia, kusimama mahali pa kuinua tena kuta zilizoangushwa, malango yaliyoteketezwa kwa moto, ile dhiki iliyoko kwenye familia yako, wewe ndio uwe mtu wa kuponya na kuokoa maisha ya watu kwa nguvu ya Mungu. Mungu amekasimisha hiyo mamlaka ndani yako. Mungu ameweka hiyo nguvu ndani yako, na inawezekana ukabadili nyumba yako. Inawezekana ukabadili hali za watoto. Inawezekana ukabadili hali za ndugu zako. Wewe endelea kupiga hatua tu, endelea kupiga hatua, pa kuonya onya, pa kusema sema, pa kufundisha fundisha, pa kuomba omba kwa bidii, na utaona mambo yakitengenezeka na kuimarika. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa baraka hii kubwa ambayo umetupa ya kuendelea na maombi haya. Na siku ya leo tunaomba matengenezo yako. Maeneo mengi sana tunahitaji kutengenezwa tena kwa upya. Ndugu zetu, Jamaa zetu, sisi wenyewe, familia zetu. E Bwana, tunahitaji matengenezo kwa upya. Tunaomba wingi wa neema yako uwe juu yetu, fadhili zako ziwe juu yetu. Umsaidie ndugu huyu Bwana anayesikiliza, umfunikie nguvu yako ndani yake. E Bwana, aweze kusimama mahali pa kujenga, mahali pa kuimarisha. Umtie nguvu ndani yake ya kuweza kuomba mpaka mambo yamekaa sawa, ya kuweza kuonya, ya kuweza kukemea, ya kuweza kushauri. Ukampe kibali mbele za wenzake ili apate kuyajenga na kuyaimarisha. Kama ulivyoinua waamuzi kuijenga nyumba ya Israeli, Bwana muinue na yeye kwa ajili ya familia yake, muinue na yeye kwa ajili ya ukoo mzima. Neema yako iwe pamoja naye Bwana, ukamsaidie kwa uwezo wako, ukamtie nguvu e Bwana, ukamshike mkono, kazi yake isiwe bure, asimame mbele zako kunena na kuomba kwa ajili ya ndugu zake, kunena na kuomba kwa ajili ya familia, kunena na kuomba kwa ajili ya mume, kwa ajili ya mke. Neema ya Bwana na kwa ajili ya watoto pia, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Popote palipobomoka asimame kupatengeneza, shetani asipate nafasi ya kuingia tena katika nyumba yake. Mambo yoyote yaliyoanguka asimame tena kuyainua kwa maombi na sala na bidii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako na iwe juu yake, fadhili zako zimfunike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mambo yoyote e Bwana ambayo hayajakaa sawa, umpe neema ya kuweza kuyatengeneza kwa nguvu yako, kuyatengeneza kwa nguvu yako, kuyajenga kwa nguvu yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, neema ya Bwana ikutunze, neema ya Bwana ikuhifadhi. Tunaendelea na maombi haya, nikutie moyo, usiache kuomba. Ni nafasi ya kuitengeneza nyumba yako, ni nafasi ya kuijenga nyumba yako.